Ripoti za hivi punde zimefichua kuwa sehemu ya wabunge waliounga mkono sheria ya fedha wameanza kuhamasisha wapiga kura wao kuacha kulipa ushuru licha ya kuunga mkono mswada huo. Wabunge waliupigia kura mswada huo bila kufikiria matokeo ambayo ungepata kwa watu waliowachagua. Wananchi walianza kuwachukia na wabunge wameamua kwenda kinyume na sheria ya fedha ya Ruto ili kujiokoa. Wamewaambia wananchi waepuke kulipa ushuru wa kilimo cha bustani. Hiki ni kikwazo kikubwa kwa Rais Ruto na serikali yake kwa sababu ina maana ya mauzo duni ya mapato. Wabunge walipoipigia kura sheria ya fedha, hakuna ambaye angewaaminisha kuwa ingewagharimu sana. Waliamini tu walichoambiwa na bosi wao, lakini sasa macho yao yamefumbuka. Wamegundua kuwa kuunga mkono sheria ya fedha lilikuwa wazo mbaya na sasa wanakatisha tamaa. Nikirejelea akaunti ya The Standard Digital, waliweza kuchapisha hivi: A section of Kenya Kwanza MPs voted for the Finance Act 2023 but are now pleading ignorance of its consequences. Some have urged their constituents not to pay new taxes on horticultural produce. Wakati huo huo, wacha tusubiri na tuone kitakachofuata. Kumbuka kufuata na kushiriki mawazo yako kwenye sehemu ya maoni chini ya video hii kwa sasisho zaidi.